Tatizo sio yameandikwa tu, kweli imeandikwa, lakini ilimaanisha nini kwa watu wa wakati ule na kwetu inamaanisha nini? Ilisema nini kwa wasikilizaji wa wakati ule na kwetu inasema nini? Na mengine hayana chochote anayosema kwetu, yaliishia hapo yakamalizika. Maana lilikuwa ni tukio maalum, kama Paulo anavyoshughulika na Wakorintho, anasema simpi mwanamke kuhubiri, marufuku wanyamaze kimya. Sasa hapa wamama mmekaa huku mbele, mmeshatenda dhambi, teremka wote kule. Imeandikwa haijaandikwa? Teremkeni sasa huku, mnafanya nini?
Mimi nishawaambia, kama utajidanganya kwamba unaweza ukaifuata Biblia kama ulivyo, unageuka kuwa chizi. Unageuka kuwa chizi. Yaani wewe umejipambanua, umenasibisha waumini wako. Sisi tutaifuata Biblia kama ilivyo, unageuka kuwa chizi. Biblia imeshatoa maelezo magumu sana ambayo ukiyafuata yote unageuka kuwa chizi. Biblia fuata ilivyomaanishwa. Fuata ilivyomaanishwa.
Mmoja akanifuata akaniuliza, baba mchungaji, mafuta si yameandikwa? Chumvi si imeandikwa? Elisha si alitumia chumvi? Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Na vitu vingi akanitajia. Na mimi nikamwambia hivi, nikamwambia tena unayoyataja wewe ni madogo, ngoja nikuongeze mengine. Usinisumbue kwa mambo yaliyoandikwa, ngoja nikuongezee. Amina. La kwanza nikamwongezea Elisha huyo huyo aliombea katoto kwa kukalalia, mdomo kwa mdomo, pua kwa pua. Nikamwambia nikulalie na wewe, si imeandikwa? Kwa hiyo usinitishe, imeandikwa, tuwalalie. Akasema hapana. Nikasema a, maadamu kila lililoandikwa tufanye kama linavyosema. Haya, lala nkulalie. Akasema hapana mchungaji. Nikasema usinitishe mambo ya kuandikwa. Mimi miaka 54 nasoma hii Biblia leo, huwezi kunitisha, imeandikwa. Nikamwambia jingine, Hosea aliambiwa aende kwenye kambi la nini? La makahaba, akachukue kahaba mmoja muoe. Mnaturuhusu wachungaji twende tukabebe makahaba barabarani? Mnagomaji? Imeandikwa. Usinitishe, imeandikwa. Hii nitakubamiza. Mbona ninayo mengi yaliyoandikwa. Isaya kwenda uchi kwa neno la Bwana. Tuteremshe suruali sasa, mtabaki hapa ndani. Si imeandikwa? Nikutajia yaliyoandikwa. Yesu akatema mate, akatengeneza mate, matopa akapaka. Kwa hiyo tuteme mate nkupake usoni? Si imeandikwa? Usinitishe, imeandikwa. Kaa kimya, ninayo mengi yaliyoandikwa. Tukawekana sawa.
Nipo hapa nimemwona mmoja Mkongo ametuma hata ujumbe kule kwangu. Anasema kwamba kitambaa sio cha kuvaa kanisani tu. Sisi wa Kristo tumeandikiwa ombeni bila kukoma. Kwa hiyo sisi pote ni ibada. Kitambaa kinatakiwa kuwekwa kichwani muda wote. Na ni kweli, kumbe wale ambao wameelewa hili jambo naonaga karibu kila walipo pana kitambaa kichwani. Nataka nikwambie Biblia inavyoweza kugeuza kuwa kichaa. Na ikiwa ukweli ndo huo, ombeni bila kukoma means tunahitaji kitambaa always. Ni marufuku kuoga kichwani. Nataka walau akili zenu ziwe zinakuwa normal. Yaani unajua si umetaka kuifuata Biblia kama ilivyo. Ombe.